Karabayataya. Uko tayari kuishika ardhi? Uko tayari kufunguliwa kwa kushika ardhi? Fanya kwenye ardhi uliyoshika namna hii. Shika ardhi namna hii. Shika ardhi namna hii. Weka hapa hivi. Hapo hapo. Shika ardhi namna hii. Kila mtu ashike ardhi. Nipe ardhi. Umeshika ardhi? Wewe shika. Sema Baba yangu wa mbinguni.
Mbinguni.
Haya maneno bado hayasikiki. Sema Baba yangu wa mbinguni.
Baba yangu wa mbinguni.
Wewe unayeniangalia na uliyenisikia kuanzia sasa hivi, hebu media niwekee watu ambao wananiangalia. Shika ardhi. Kila mtu ashike ardhi. This is your day. Wewe unaniangalia ukiwa na ardhi hapo nyumbani, wewe shika. Popote pale unaponiangalia, shika ardhi. Shika ardhi. Sema Baba yangu wa mbinguni.
Baba yangu wa mbinguni.
Mkononi mwangu nimeshika ardhi.
Mkononi mwangu nimeshika ardhi.
Nikiwa hapa Iringa Tanzania.
Nikiwa hapa Iringa Tanzania.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nimezijua siri za ardhi leo.
Nimezijua siri za ardhi leo.
Na nataka kuzitendea kazi.
Na nataka kuzitendea kazi.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninachukua mamlaka kuanzia sasa.
Ninachukua mamlaka kuanzia sasa.
Juu ya ardhi popote.
Juu ya ardhi popote.
Popote Tanzania.
Popote Tanzania.
Popote Afrika Mashariki.
Popote Afrika Mashariki.
Popote Afrika.
Popote Afrika.
Popote duniani.
Popote duniani.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, ninachukua mamlaka.
Baba, nachukua mamlaka.
Mamlaka juu ya ardhi.
Mamlaka juu ya ardhi.
Mamlaka juu ya kila ardhi.
Mamlaka juu ya kila ardhi Iliyopo Tanzania.
iliyopo Tanzania. Wamenifunga kutumia ardhi.
Wamenifunga kwa kutumia ardhi.
Wamenikwamisha kutumia ardhi.
Wamenikwamisha kwa kuitumia ardhi.
Wamenichelewesha kutumia ardhi.
Wamenichelewesha kwa kuitumia ardhi.
Wamenikosesha kibali kutumia ardhi.
Wamenikosesha kibali kwa kutumia ardhi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, ewe ardhi.
Ewe ardhi, ewe ardhi.
Popote ulipo Tanzania.
Popote ulipo Tanzania.
Popote ulipo duniani.
Popote ulipo duniani.
Sikiliza neno la Bwana.
Sikiliza neno la Bwana.
Kutoka madhabahuni.
Kutoka madhabahuni.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nayafungua maisha yangu kwako.
Nayafungua maisha yangu kwako.
Na ufungua utajiri wangu kwako.
Na ufungua utajiri wangu kwako.
Nafungua hatua zangu kwako.
Nazifungua hatua zangu kwako.
Nafungua watoto wangu kwako.
Nafungua watoto wangu kwako.
Nafungua watu wangu kwako.
Nafungua watu wangu kwako.
Nafungua maisha yangu kwako.
Nafungua maisha yangu kwako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Baba, ninakuomba.
Baba, ninakuomba.
Kila kafara iliyomwagwa.
Kila kafara iliyomwagwa
kwenye ardhi kwa jina langu.
Kwenye ardhi kwa jina langu.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Tapika kafara hiyo.
Tapika kafara hiyo.
Tapika hiyo kafara.
Tapika hiyo kafara.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Umeruhusiwa kunywa damu ya Yesu.
Umeruhusiwa kunywa damu ya Yesu.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Umeruhusiwa kupokea damu ya Yesu.
Umeruhusiwa kupokea damu ya Yesu.
Sio damu za kuku.
Sio damu za kuku.
Sio damu za wanyama.
Sio damu za wanyama.
Sio damu za ndege.
Sio damu za ndege.
Sio damu za wanadamu.
Sio damu za wanadamu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Baba.
Baba.
Chochote kile.
Chochote kile
kinachonena kibaya kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwenye ardhi ya Tanzania.
Leo nakinyamazisha.
Leo nakinyamazisha.
Chochote cha kishetani.
Chochote cha kishetani kinachoongea Kwenye ardhi ya Tanzania.
kinachoongea kwenye ardhi ya Tanzania. Leo nakinyamazisha.
Leo nakinyamazisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo nakinyamazisha.
Leo nakinyamazisha.
Chochote kile.
Chochote kile kinachonena Kwenye ardhi.
kinachonena kwenye ardhi. Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Leo nakinyamazisha.
Leo nakinyamazisha.
Yale magonjwa.
Yale magonjwa.
Ile laana.
Ile laana.
Mikosi kwa damu ya Yesu, nainyamazisha leo, nainyamazisha leo, nainyamazisha leo, Ule uovu, ile damu, zile sauti za damu, za wanadamu, zinazonena kwenye ardhi, mahali popote, nainyamazisha leo, kwa jina la Yesu.
Ile mikosi kwa damu ya Yesu, nainyamazisha leo, nainyamazisha leo, nainyamazisha leo. Ule uovu, ile damu, zile sauti za damu, za wanadamu, zinazonena kwenye ardhi, mahali popote, nainyamazisha leo Kwa jina la Yesu.
Anza kuomba, nyamazisha.
Ramashakata ya manderebo sikataraba.
Nyamazisha.
Nanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nyamazisha.
Kila damu inayonena kwenye ardhi, kila laana inayoongea kwenye ardhi kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya afya yangu, leo nanyamazisha kwa jina la Yesu.
Nyamazisha.
Kasovra gadia palalus kataramanda.
Mahali popote pale, Omba kwa sauti, Anza kunyamazisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila kafara Kwa jina la Yesu.
Karosakata. Rikapakasakata.
Kila kafara Kwa damu ya Yesu.
Rikapokosakata. Nyamazisha chochote kinachonena kinyume na maisha yako kwenye ardhi, iwe Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Tabora, Mbeya, Arusha, Zanzibar, Canada, Marekani, Kenya, Roma, popote nitakapokuwepo.
Kwa jina la Yesu. Kafara. Kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakunyamazisha leo. Tunazinyamazisha kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunazinyamazisha kila
Popote nitakapokuwepo.
Sasa na mimi sikia neno la Bwana.
Sasa na mimi sikia neno la Bwana.
Ewe ardhi, sikia neno la Bwana.
Ewe ardhi, sikia neno la Bwana.
Ukuumbwa kwa ajili ya kuwa kinyume changu.
Ukuumbwa kwa ajili ya kuwa kinyume changu.
Uliumbwa kwa ajili ya kunisaidia.
Uliumbwa kwa ajili ya kunisaidia.
Kuanzia sasa, ninakugeuza uwe msaada.
Kuanzia sasa, Ninakugeuza uwe msaada.
Uwe kinyume cha adui zangu.
Uwe kinyume cha adui zangu.
Uwe kinyume cha wachawi.
Uwe kinyume cha wachawi.
Uwe kinyume cha waganga wa kienyeji.
Uwe kinyume cha waganga wa kienyeji.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Popote nitakapokwenda.
Popote nitakapokwenda.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Ewe ardhi.
Sikia neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana.
Uwe upande wangu.
Uwe upande wangu.
Kwa habari ya biashara.
Kwa habari ya biashara.
Uwe upande wangu.
Uwe upande wangu.
Kwa habari ya fedha.
Kwa habari ya fedha.
Uwe upande wangu.
Uwe upande wangu.
Kwa habari ya kibali.
Kwa habari ya kibali.
Uwe upande wangu.
Uwe upande wangu.
Kwa habari ya kunipigania.
Kwa habari ya kunipigania.
Uwe upande wangu.
Uwe upande wangu.
Kwa habari ya kunitetea.
Kwa habari ya kunitetea.
Uwe upande wangu.
Uwe upande wangu.
Kwa habari ya watoto wangu.
Kwa habari ya watoto wangu.
Uwe upande wangu.
Uwe upande wangu.
Kwa kila kinachonihusu.
Kwa kila kinachonihusu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ongea ardhi, semesha ardhi, semesha ardhi. Sema ewe ardhi, kuanzia sasa katika jina la Yesu na kugeuza uwe upande wangu, na kugeuza leo upande wangu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa wewe ardhi, ninakugeuza uwe upande wangu, uwe upande wangu kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, kuanzia leo utakuwa upande wa biashara yangu, utakuwa upande wa kazi yangu, utakuwa upande wa afya yangu,
Omba, omba kwa bidii sasa, isemeshe.
utakuwa upande wa nyumba yangu, utakuwa upande wa kiuchumi, kila mahali nitakapokuwa, wewe ardhi utanitambua na utakuwa upande wangu siku zote, kila mahali nitakapokuwa, kila ofisi nitakayoingia.
Popote Chipusha watu wa kunisaidia.
Chipusha watu wa kunisaidia.
Chipusha uchumi wangu.
Chipusha uchumi wangu.
Ewe ardhi, chipusha madini.
Ewe ardhi, chipusha madini.
Yambie chipushe, yambie chipushe, yambie chipushe, yambie chipushe.
Ardhi ninako.
Rabasakata ya manda. Wewe ardhi, chipusha magari yangu, chipusha nyumba zangu,
Omba kwa bidii hapo, omba kwa bidii hapo. Waliofungwa kwako waachilie.
Waliofungwa kwako waachie.
Biashara zilizofungwa kwako ziachilie.
Biashara zilizofungwa kwako ziachie.
Watu waliofungwa kwako waachilie.
Watu waliofungwa kwako waachilie.
Wanaume na wanawake waliofungwa kwako waachilie.
Wanaume na wanawake waliofungwa kwako waachilie.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ewe ardhi, sikia neno la Bwana.
Ewe ardhi, sikia neno la Bwana.
Kila kilichofungwa kwako kisije kwangu.
Kila kilichofungwa kwako kisije kwako.
Kiachiliwe kuanzia sasa.
Kiachiliwe kuanzia sasa.
Kila aliyefungwa kwako asikutane na mimi.
Anachofungwa kwako asikutane na mimi.
Mwachilie kuanzia sasa.
Mwachilie kuanzia sasa.
Ewe ardhi, sikia neno la Bwana.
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 Wote waliofungwa kwako kiuchawi, kwa maneno, waachiliwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Wote waliofungwa kwako kiuchawi, kwa maneno, waachiliwe kuanzia sasa Kwa jina la Yesu.
Waliofungwa kwako wakaning'inizwa juu ya miti, wakafungwa makaburini, wakafungwa milimani,
Waliofungwa kwako waliofungwa kwenye
Wakafungwa milimani, Waachiliwe kuanzia sasa.
Waachiliwe kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, chochote cha kwangu kilichofungwa kwako kiachiliwe sasa.
Wewe ardhi, chochote cha kwangu kilichofungwa kwako kiachiliwe sasa.
Ile fedha iachiliwe, ule msaada uachiliwe, ile neema iachiliwe, ile huduma iachiliwe, yale magari yaachiliwe, vile viwanda viachiliwe, yale majengo yaachiliwe, ile kanisa liachiliwe, ile huduma iachiliwe, yule mwanamke aachiliwe kwa jina la Yesu.
Ile fedha iachiliwe, ule msaada uachiliwe, ile neema iachiliwe, ile huduma iachiliwe, yale magari yaachiliwe, vile viwanda viachiliwe, yale majengo yaachiliwe, ile kanisa liachiliwe, ile huduma iachiliwe, yule mwanamke aachiliwe kwa jina la Yesu.
Omba kilichopandwa kwenye ardhi mahala popote,
Chochote kilichopandwa kwenye ardhi mahali popote,
leo ninaking'oa katika jina la Yesu.
leo ninaking'oa katika jina la Yesu.
Chochote kilichopandwa
Chochote kilichopandwa
cha kuleta madhara baadaye kwenye maisha yangu,
cha kuleta madhara baadaye kwenye maisha yangu,
cha kuleta madhara miaka ya mbele
cha kuleta madhara miaka ya mbele au siku za karibuni,
au siku za karibuni, leo ninaking'oa katika jina la Yesu.
leo naking'oa katika jina la Yesu.
Haya, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa kila pando asilolipanda.
Ramasakata ya manderebosikataya, imeandikwa kila pando.
Sasa kuna watu ambao waombi wakifikiri kwamba wananikomoa mimi. Kila kilichopandwa kwenye ardhi
Kila kilichopandwa kwenye ardhi
cha kuleta madhara kwenye maisha yangu baadaye,
cha kuleta madhara kwenye maisha yangu baadaye,
cha kuleta madhara kwa watoto wangu,
cha kuleta madhara kwa watoto wangu,
sema ninaking'oa leo katika jina la Yesu.
ninaking'oa leo katika jina la Yesu.
Sema naking'oa leo katika jina la Yesu.
Naking'oa leo katika jina la Yesu.
Sema naking'oa leo katika jina la Yesu.
Naking'oa leo katika jina la Yesu.
Sema naking'oa leo katika jina la Yesu.
Naking'oa leo katika jina la Yesu.
Sema naking'oa leo katika jina la Yesu.
Naking'oa leo katika jina la Yesu.
Sema naking'oa leo katika jina la Yesu.
Naking'oa leo katika jina la Yesu.
Okay, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa. Nang'oa magonjwa ya baadaye, nang'oa mauti na ikatumika kubariki.
Ramashakata ya manderebosika, ninang'oa magonjwa kwenye ardhi, ninang'oa. Amen.
Mimi nachukua mamlaka kama wakala wa mbinguni hapa duniani.
Oh yes. Amen.
Ninavunja kila laana uliolaaniwa juu ya ardhi.
Oh yes. Amen.
Ninafuta kila laana kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ninafuta kila laana katika jina la Yesu.
Amen.
Ninafuta kila laana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Laana za wachawi ninazifuta.
Oh yes.
Laana za waganga ninazifuta.
Amen.
Laana za wanadamu ninazifuta.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Wale walioachilia uzito kwenye hatua zako, ninaondoa roho ya uzito katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Ninaachilia roho ya wepesi kwenye maisha yako kwa mamlaka jina la Yesu Kristo.
Amen. I receive. Amen.
Kupitia ardhi inaachilia kibali popote utakapokuwa.
Amen.
Ardhi itakuwa upande wako, haitakuwa kinyume chako.
Amina.
Ardhi itakuwa upande wako popote utakapokwenda.
Oh yes.
Ardhi itakusaidia.
Amen.
Ardhi itakusaidia kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kama ambavyo imeandikwa, mwanadamu mavumbi na mavumbi utatoka, mavumbini utarudi.
Oh yes.
Ndivyo ambavyo katika jina la Yesu Kristo walisema utarudi mavumbini kabla siku zako.
Amen. Yes. Oh yes.
Mimi nasema hautarudi mavumbini kabla ya siku zako.
Amen.
Walisemesha ardhi iwe kinyume chako, mimi naisemesha ardhi iwe upande wako.
Oh yes. I receive it.
Ardhi itakuwa upande wako.
I receive.
Iringa, mahala popote Tanzania, Afrika Mashariki, popote duniani, ardhi itakuwa upande wako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen. Hallelujah. Oh yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia sasa, ewe ardhi, ninaandika habari za mtu huyu, naandika habari za dada huyu, naandika habari za mama huyu, naandika habari za baba huyu, naandika habari za msomi huyu, naandika habari za binti huyu.
Yes. Amen. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Binti huyu ni mbarikiwa, binti huyu ni tajiri, binti ni mfanikiwa, hata kufa kabla ya siku zake.
Amen. Napokea. I receive it. I receive it.
Binti huyu ana magari, binti huyu ana miliki, binti huyu atastawi, atazaa watoto, atakaa kwenye ndoa yake, atapata mume kwa jina la Yesu.
Oh yes, I receive. Napokea kwa jina la Yesu. I receive it. I receive. I receive. I receive it. Amen.
Ninaandika habari za mtu huyu aliyenisikiliza mpaka saa hizi.
Amen. Oh yes.
Ninaandika habari za maisha yake.
Amen.
Ninaandika habari za maisha yake.
Amina.
E ardhi, e ardhi.
Oh yes.
Mtu huyu anayesema ameandika habari zake.
Amen.
Mtu huyu hatakufa na magonjwa ya kurithi.
Amen.
Mtu huyu hatakufa kwa ukimwi.
Amen.
Mtu huyu hatakufa kwa ajali.
I believe.
Natumia damu Yesu, naandika habari njema.
Amen.
Mtu huyu kila mahali Kwenda.
Oh yes.
Atakutana na watu wa kumsaidia.
Amen. Napokea.
Atakutana na watu wa kumsaidia.
Amen.
Mtu huyo atakuwa na fedha.
Oh yes.
Kila biashara atakayofanya itastawi na itaendelea.
I receive it. Amina.
Ardhi, sikia maneno haya.
Oh yes.
Chochote atakachokifanya mtu huyu, iwe ni kulima, atavuna sana.
Oh yes. I receive it.
Iwe ni kuweka biashara yoyote, itastawi sana.
Oh yes. I receive it.
Akiolewa atapata amani sana.
Amen.
Atapendwa na mumewe.
Amen. I receive.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu huyo atakuwa tajiri.
Amina. Napokea.
Popote atakapokwenda.
Oh my God.
Huyu amebarikiwa.
Oh yes.
Atabarikiwa asubuhi.
Amen.
Atabarikiwa mchana.
Amen.
Atabarikiwa jioni.
Oh yes.
Atabarikiwa usiku.
Amen.
Majira yote huyu mtu atabarikiwa.
I receive it. Amen.
Hatapungukiwa.
Oh my God.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ewe ardhi, sikia neno la Bwana.
Amen.
Uwe kinyume na adui za mtu huyu anayenisikia.
Amen.
Popo nyanyua ardhi yako juu, nyanyua ardhi yako juu. Nimekaa kwenye hiki kiti. Ninatamka nikiwa nimekaa kwenye ofisi yangu.
Oh yes.
Ofisi yangu ya kiroho.
Amen.
Ninatamka haya kwako.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ardhi unarudi nayo popote pale unapokwenda.
Yes.
Kuanzia sasa hivi.
Yes.
Ardhi hii sio ardhi ya kawaida.
Amen.
Ardhi iliyobarikiwa.
I believe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakutangaza kuanzia sasa.
Amen.
Popote utakapokwenda.
Oh yes.
Umebarikiwa.
Amina.
Ninakutangaza popote utakapokuwepo.
Oh yes.
Ninakutangaza mbarikiwa.
Amen.
Popote utakapokuwa ni mbarikiwa.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye biashara wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Ofisini kwako wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Serikalini wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Kwenye siasa wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Kwenye uchumi wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Kwenye huduma wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Kila mahali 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 wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Tanzania wewe ni mbarikiwa.
Amina.
Mikoa ya Tanzania wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Utakapoenda nje ya nchi wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaachilia spidi.
Oh yes.
Kupitia ardhi, spidi kwenye maisha yako.
Amen.
Spidi kwenye hatua zako.
Napokea.
Spidi kwenye uchumi wako.
I receive it.
Spidi kwenye biashara yako.
I receive it.
Spidi kwenye maisha yako.
I receive it.
Spidi ya huduma naachilia.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kila mahali watakuelewa.
Amen.
Hakuna chochote utakachoongea wasikuelewe.
Oh yes.
Utaeleweka kila mahali.
Amen.
Utakubalika kila mahali.
Amen.
Utapendelewa kila mahali.
Amen.
You will be favored.
I receive it.
Everywhere you go.
Amen.
Everywhere you coming in.
Oh yes.
Wherever you coming in.
Amina.
Wherever you coming out.
Amen.
You will be favored.
I receive it.
You will be favored.
Amen.
You shall favored.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
You will prosper.
Amen.
Wherever you go, you will prosper. Wherever you touch, you will prosper.
Oh yes. I receive. I receive it.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka umekombolewa kuanzia sasa.
Amina.
Natamka umefunguliwa kuanzia sasa.
Amen.
Popote utakapokwenda kuweka udongo huu.
Oh yes.
Utamiliki.
Oh yes.
Utatawala.
Amen.
Utatiisha.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ardhi itakuwa upande wako.
Amen.
Haitakuwa kinyume chako tena.
Amen.
Kwenye biashara, wateja watakuja kwa spidi.
Oh yes.
Mpaka utashangaa.
Amen.
Utakuwa na kibali kazini.
Yes.
Ambacho hujawahi kuwa nacho.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Watu watakutafuta.
Oh yes.
Watu watakutafuta.
Amen.
Hata waliokusahau watakutafuta.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana waliokuwa wamefungwa, waliokusahau.
Yes.
Oh yes.
Wamekukumbuka kuanzia sasa.
Amen. I receive.
Amen.
Waliokuahidi mtaji wamekukumbuka kuanzia sasa.
Amen. I receive.
Amina.
Aliyekuahidi safari za nje amekukumbuka kuanzia sasa.
Amen. I receive.
Amen.
Naona wengine wanapata barua promotion, wengine wanapata invitation letter za kwenda nje ya nchi.
I receive. Napokea.
I receive.
Yes.
Naona safari za Finland, naona safari za Norway,
Yes. I receive.
Amen.
naona safari ya Canada,
I receive.
I receive it.
naona safari ya Sweden,
I receive.
I receive.
naona safari ya Marekani,
I receive.
Amina.
naona safari za China.
Amen.
I receive.
It is done.
Sema imekuwa
Imekuwa.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Hallelujah, glory to God.